Ndio ilikuja ikafika mahali akanitumia message akaniambia mimi nishapata demu ajua kwa Nairobi, nishapata mademu wa Nairobi, sitaki ni demu ushago kama wewe. Nikamuuliza guy, unasema demu ushago futi niko na mtoto wako?
Eh, ehe.
Eh, mi Gidi inaniuma sana. Mi huyu jamaa nampenda sana, hata kama mi ananikosea. Hii mambo yake aliniambianga sikufeel anything juu nilimuelewa, anaweza kuwa ananipressure tu.
Mm. Mm.
Sasa na mimi ndo nikakuja nikamwambia, nilimalizanga huyu kafuta kuniambia hivyo, na mimi nikamwambia
Mm.
na nilikuja nikamtestia wote nikamwambia na mimi niko na bei fulani of which it was a lie, it was a lie.
Eh. Mhm.
Juu alikuwa ameniambia hivyo na mimi nikasema tu nimwambie hivyo tu, yaani venye atafeel kama venye mimi aliniambia sikufeel anything, let me try on him.
Yaani mlikuwa mnafilishana, ukamfilisha, akasikia vibaya hata zaidi.
Sasa nilivyomwambia hivyo ikakuwa ni kama alikuwa anatafuta kitu tukosane kabisa kabisa.